We. Hey.
Kevo,
Nini? Nini? Nini?
nisikilize basi.
Nini? Unataka nini? Mimi na tushaachana au?
Kwani waliosema jamani hawaongei?
Hawaongei ndio, ukimwona mtu kashakuwa bwana mbele, usinishike, unanikosesha bahati bwana.
Nisikilize.
Nikusikilize nini bwana? Mimi na wewe tushaachana.
Nimeshakuwa nuksi kwako.
Leo ushakuwa nuksi kwangu. Kwani wewe hujawa nuksi? Kwa nini usiwe nuksi? Na umekuwa nuksi ndio maana nimekuacha. Au sikiliza kwanza nikwambie. Watu wakishaachana kwenye mapenzi, sio lazima mtu ukimkuta DX wako barabarani unamsimamisha tunamuongelesha ongelesha vitu ambavyo wewe Mimi nakusikiliza, unataka kuongea nini?
Nisikilize basi Kevo.
Usinishike basi. Kuna wanawake uje mtaa huu kibao hapa wakunipenda. Alafu mimi napendwa muda wote na muonekano za maarufu kabisa. Na muonekano maarufu. Yaani hata wewe mwenyewe ulivyonipenda ulinipenda kwa sababu ya utozi wangu na uensamboi wangu. Usiletee mimi mambo ya ajabu na tushaachana.
Basi
Da, najuta kweli kupita hii njia yake ya Mungu sijui kabisa.
Kevo, nisikilize basi.
Nini? Ana kusikiliza. Niambie. Huna cha kuongea, huna cha kuongea. Wewe kama mwanaume wako akakuacha huko unatafuta mwingine, mi huwezi kunipata. Mi ndo nishakukataa hivyo. Yaani ile bam bam, kila mtu afanye mambo yake. Kwanza nilikuwa najiuliza hii njia napita leo ya nini? Kumbe nakuja kukutana na wewe.
Naomba unisikilize.
Mimi nisikilize, nisikilize mimi sasa. Mimi mwanaume, we mwanamke. Mwanaume anapoongea mwanamke inabidi uwe chini, kushoto, we hapa, mi huku, sawa? Usinijibishe.
Sawa.
Mimi na wewe tushaachana.
Ndio, ni kweli.
Kweli sio kweli? Ehe. Kwa nini unanishobokea?
Mimi sikushobokei, mimi nataka tu kuna kitu nataka nikwambie.
Uniambie nini? Unataka mimi kunitongoza?
Ah, ni Kevo.
Hivi unajua hapa unavyosimama na mimi hivi, unaniharibia bahati ngapi? Unajua kuna wanawake wangapi hapa wamenizunguka hapa hapa hapa? Unalijua hili?
Basi nisikilize, sawa.
Eh, nakusikiliza, niambie. Niambie. Swala la mahusiano sitaki. Yaani swala la kuniambia eti mimi na wewe turudiane, hilo swala silitaki kulisikia. Hapa hamna mtu anarudiana na wewe mzee. Mimi shaangalia mbele, sha focus na vitu vingine tu. Mimi sirudi nyuma. Mimi mwenzio sipashi makabichi mzee. Ujue kabichi likilala halipashiki. Ukilipasha linakuwa kachumbari ya chips. Sijui umeelewa? Eh. Najuta sana kupita nje.
Kevo.
Eh, niambie. Usindake basi kama Wahindi. Haya mambo anafanya sharu. Anafanya sharu haya mambo haya. Eh, niambie. Anakusikiliza.
Mwenzio mimi hapa na shida. Na shida na 50,000.
Eh?
Na shida na 50,000, mamangu anaumwa.
Eh?
Kevo, nina shida na 50,000, mamangu anaumwa.
Shida 50,000. Mama anaumwa.
Ndio.
Ah. Hebu niguse hivi. Niguse hapa shingoni.
Hmm?
Niguse shingoni. Yaani niguse hivi kama unanipima geji. Umesikia hivi? Yaani mimi mwenyewe hapa naumwa 50,000, naumwa 100,000, naumwa 200,000, naumwa 300,000. Unajua wewe mwanamke akili una. Mimi nakwambia, haki ya Mungu akili una. Kwanza najuta kukutana na wewe hapa njiani. Alafu kitu kingine hapa unachonielekeza uongo. Uwezo kaniomba mimi 50,000 eti uniambie mama yako anaumwa kwa staili ya barabarani.
Kevo.
Usinishike. Mara ya mwisho wakati tunaachana nilikwambiaje? Utakaponiona popote usinieleze kitu chochote kwa sababu sitaki kuongea na wewe. Wewe mwanamke huna shukrani. Cha kwanza huna shukrani. Sawa, mimi sina hela, nilikuwa sina hela wakati nipo na wewe. Lakini wewe mimi nilikuwa nakustendia vitu vyako, kiuni sio kesi. Mara ngapi ulikuwa unataka kitu mimi najinyima na kichukua na kuja nakupa wewe. Nakwambia wa mpenzi, mamtu kamata. Kumbe unaniona mimi bora nini mfupi, akili zangu fupi, unaniona mimi bora.
Kevo, tuachane nayo, nisikilize kwanza mimi Kevo.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Basi naomba nipe hiyo 50,000 niende hospitali.
50,000 wapi? Wewe unataka kwenda kwa mganga? Wewe unataka kwenda kwa mganga bwana, nyewe wanawake hamjulikani bwana.
Sasa kwa mganga mimi nikafanya nini Kevo?
Yaani mganga, nisikilize nikwambie, mganga mzuri ni yule anayekwambiaje bwana yako ili tumloge vizuri, inabidi tutumie kitu chake. Kwa hiyo mimi nitakakupa hela yangu mimi naitoa mfukoni nakupa wewe. Unapoenda kwa mganga lazima ufanikiwe chap.
Kevo, nisikilize, nisikilize.
Uniloga mimi kwa sababu si kitu changu. Mimi sitoi hela mzee.
Naomba basi hiyo 50,000 niende.
Mimi sitoi hela, mimi sina 50,000. Mimi sina 50,000. Yaani ukinipima nipime. Mimi mwenyewe naumwa. Naumwa wiki ya tatu.
Unaona, hapa hivi nimeumia kwa sababu nilikuwa nampeleka mama hospitali.
Sina hela.
Unaona?
Wapi hapa? Pole, spirit zipo, spirit zipo. Si hapa? Spirit zipo. Hii inaweza kaa ubishane wako tu wewe.
Na mwanaume wako wewe utakuwa mwanaume wako anaumwa, unataka mimi nitoe hela ukamuuguze mwanaume wako uende kwa waganga.
Hamna mwanaume.
Mimi bwana Meli, sikiliza.
Basi twende. Twende kwa mama.
Kwa mama hivi.
Twende kwa mama basi kama uamini.
Mi bwana hapana bwana.
Basi twende kwa mama.
Sikiliza.
Twende.
Mi kwa mamako siendi. Subiri Meli nisikilize. Mimi kwa mamako siendi. Mimi naenda hivi bwana.
Sasa basi naomba hiyo 50,000 Kevo.
50,000 natoa wapi mimi? 50,000 ya nini? Wewe mwanamke wangu? 50,000 iko wapi sasa? Chukua. Chukua 50,000.
Basi nipe hiyo simu yako nikaweke bondi.
Yaani simu yangu mimi weke bondi.
Basi Kevo naiomba.
Wewe nisikilize Meli, nisikilize Meli bwana. Hebu sikiliza. Ujue sisi wanaume ujue ambao tunachukua vipato vidogo vidogo hivi mnakuwa mnatudharau sana maslahi. Sijeka. Alafu ujue nilikuwa naenda kuona na mpenzi hiyo.
Kevo una mpenzi.
Wow!
Kevo. Kevo. Wewe una mwanamke.
Unataka nione mwanaume? Mimi nina mwanamke baada ya kukuacha wewe hapo, kukuacha wewe. Mimi nimepata mwanamke mpya na mwanamke huyu wa sasa hivi nilompata ananipenda kwa dhati sana, tena sana sana. Wewe DX ambaye ulikuwa unaletea mimi madharau, wewe endelea na maisha yako. Kwa sababu nyinyi watoto wa Kichaga mnapenda hela kuliko mapenzi. Mapenzi hamjui, acha simu yangu.
Basi naomba simu.
Nitakukwasha kibao. Nyinyi Wachaga mnapenda sana hela, hampendi mapenzi. Focus. Mimi wakati najituma napambana kukupa wewe hela, nilikuwa sio mjinga. Ila wewe ulikuwa unaona huyu kipato chake kidogo. Subiri nende kwa matozi.
Sasa mimi mama nafanyaje?
Matozi wa mara moja wamekudanganya. Kwani mama yako matozi zako hawapo?
Nisikilize nikwambie.
Wewe si una matozi matozi mabisho nini, waambie wauze cheni zile.
Nisikilize Kevo.
Niambie.
Hapa hivi tuongelee mapenzi, tunaongelea shida, ni mtu anaumwa. Basi kama una 50,000 nipe simu yako mimi nikaweke bondi. Jioni mimi nikipata hiyo hela nakurudishia simu yako.
Wewe kama nani yangu?
Kama ex wako.
Ex wangu.
Ndio.
Nani?
Si ex wako.
Sasa ushasema ex. Sasa ex kuna mamlaka kutumia vitu Meli usinitafutie dhambi jamani.
Kuna kusaidiana jamani. Wewe ukiwa na shida, sikia nikwambie, ukiwa na shida ukija kwangu mimi nakusaidia.
Meli usinitafutie dhambi mimi.
Na mimi nikiwa na shida nikija kwako unatakiwa unisaidie. Sisi ni binadamu wote.
Mimi nikiwa na shida unanisaidia fresh wewe.
Ndio maana kuna msemo unasema hivi, binadamu wanakutana lakini milima haikutani.
Niachie bwana.
Kwa mimi nilikuwa naomba tu isimu.
Wewe tulia, milima inakutana wewe. Nani kakwambia milima ikutane? Haya, mlima kule uvunjike na mlima huku uvunjike. Uone kama mawe yatakutana. Ya lazima yakutane. Achani masali ya Meli, mimi nitakuwasha kofi bwana ujue.
Nisikilize nikwambie Kevo.
Mimi nimesimama barabarani hapa nakusikiliza, nimekuheshimu ujue.
Basi kama Kevo nisikilize kwanza. Basi tuongee kitu chenye kueleweka, tunafanyaje kumsaidia mama? Mimi ndo mwanaume ambaye nimeona nje nikwambie. Sio kwamba mimi na mwanaume, wale tu walikuwa ni hivyo tu. Unajua tamaa muda mwingine zinakuwa mbaya. Ndio maana nimekuja kwako ili unisaidie. Naomba unisaidie hiyo hela. Kama una hata tukaweke simu yako bondi ili tuende. Kama uamini tutaenda wote hospitali.
Yaani ujue bila mama yako wewe. Au wewe bwana wewe utakuwa umeongea na waganga bwana.
Hapana.
Wewe umeongea na waganga.
Tutaenda wote hospitali Kevo.
Hamna bwana, hamna bwana, mimi unanidanganya bwana.
Tutaenda wote hospitali.
Sawa, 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 nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa. Wewe endelea kuenda na mishe zako. Fanya kama hujaniona. Wewe nenda hivi. Mimi na appointment na demu wangu mpya kabisa.
Kevo, demu wako ana umuhimu gani kuliko
Ana umuhimu kuliko wewe, kwani wewe si umuhimu umeupoteza mwenyewe? Wewe umuhimu umeupoteza mwenyewe.
Kevo?
Wewe si una shida? Wewe si una shida? Si bi mkubwa anaumwa? Mimi nakuja. Mimi nakuja.
Sasa unakuja saa ngapi mtu
Sasa yule ndo ananipa hela, tusibishane. Yule mwanamke ndo ananipa hela, tusibishane. Naenda kuchukua
Umepata mwanamke kukupa hela. Kevo. Kevo.